Were you talking to this lady kwa simu?
Umeuliza evidence.
Nitoe kwa mdomo yako.
Uko ndani.
Nitoe kwa maneno yako.
Uko ndani. Uko ndani.
Nitoe kwa affairs zako.
Ai.
Nitoe.
Hata unafaa uapologize kwa unafaa
Ni na apologize vitu
Hebu sister,
upige
gani?
niambie tu ukweli,
Nina apologize
magoti.
niambie tu ukweli, ulinifanyia
Eh?
vitu gani?
madharau, niambie tu ukweli.
Gani?
Hiyo kitu nasikia hapa, yaani ulikuwa deal ndani.
Ulikuwa madharau gani?
Ai, ai, ai.
Nilikwambia ukae ukimuweka ati ndi mtu mzuri kwako, ati dada yangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu.
Ah, yaani deal mlinifanyia hapa ndani.
Sasa jionee maneno.
Yaani ulinikula.
Jionee.
Wewe ni chakula.
Ulinikula pamoja na huyu.
Wewe ni chakula.
Vitu yangu mliuza tu zote hivi.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking these videos. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr.
Juma?
Juma na mke wake Susan. And of course, Susan, you are the one who reached out to me na ukaniambia kumekuwa na shida kwa boma yako, kumekuwa na separation ambayo sasa imefika almost half a year, kwa sababu imekuwa ni 4 months tangu uachane na mzee, si ni kweli? And you wanted to come here na umwambie wewe uko salama, na apart from that you are also pregnant for him, na uli find out wakati mulienda your ways, si ni kweli?
Yeah.
Na wewe unasema umekuwa ukikaa na dada yako for the past 4 months na maisha imekuwa mzuri, but now umekuja hapa kuambia mzee uko na mimba na unataka asaidie mtoto wake.
Mr. Juma.
Yes.
No, no, let's talk kwanza. Unataka asaidie mtoto wake, kweli uongo?
Nataka asaidie mtoto. Hakuna kitu kingine imenileta hapa.
Sasa
Ashughulikie mambo ya mtoto.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe umekuwa na huyu mzee for, uliniambia ni miaka 8, si ni kweli?
Nimekuwa na yeye miaka 8.
Na mambo imekuwa si mzuri, ni ups and downs kama kawaida kwa ndoa. Na sasa saizi alikuacha miezi 4 na amerudi.
Na amerudi na ameniambia
Mshawahi achana tena before akarudi ama haijai happen?
huyo tangu arudi miezi 4 hatujaachana. Ni maneno tu yenye ilinifanyikia tu.
No, tangu aende miezi 4 upatana na yeye hapa.
Itawe.
Kuna wakati mwingine hapo nyuma mkiishi pamoja ashawahi toka kwa boma na akakaa sana bila nyinyi kukua pamoja.
Huyo tu ako na hiyo tu shida ya kusumbua.
Anakusumbua.
Hiyo tu kukuja na kupotea. Sasa sijui maneno yake ni gani.
Okay.
Unaona? Ndo najaribu kufanya uchunguzi sipati hata.
Okay. So wewe, do you want your wife back ama umtaki?
Mimi bado. Hata vile ameniambia kuhusu tema maneno ya mimba nini, mimi si uko ready arudi.
Okay.
Bado.
Na ndio unakuwa na mimba yako. Utaishughulikia sasa.
Mimi nasema hivi, unajua nikawa unanipatia hasira kupanda. Nimekuambia mimi sitaki kusikia maneno ya mimba. Unaona? Mahali wewe ulikuwa umeenda, umekuja.
Na juu niko na uhakika mimi tangu nitoke kwako sijawahi enda nje. Najua wewe ndio wa mwisho kupatana na wewe. Kwa nini unakataa?
Wacha nikwambie. Acha kuita wewe bibi, wewe ni bibi yangu.
Sikatai, nilikuwa.
Lakini wacha nikwambie, tangu uende, unaona? Ukarudi kidogo, ni ukanifanyia madhambi yenye inapatikana kwa street. Nikapata vitu zangu zimepotea. Haki tafadhali, sitaki heshima ndogo hapa kwa nyumba.
Wewe ndio unajua kwenye unaendanga.
Unaona?
Wewe ndio unajuanga kwenye unaendanga juu ukienda huko unalewa, mara unakuja mara unaenda.
Najua nini?
Sasa hiyo siku ulienda sijui ni nini ulipewa huko. Yeah. Sasa sijui. Lakini kitu iko ujue, ukae ukijua mtoto ni wako.
Najua nini?
Okay.
Yeah.
Sasa wewe unataka huyu ashughulikie mtoto wakati wewe mwenyewe inasemekana umemuibia yeye, umemfanya madhambi. Yeye mwenyewe anafikiria you are the one who drugged him and then you took all his property away.
Mimi usiniekelee mzigo. Kaa ukijua dada yako ndio mbaya.
Yaani unataka aje? Unataka ni unanitakia nini?
Huyu ndiye ako na vitu zako, acha kuniuliza kitu. Mimi hakuna kitu yako niko nayo isipokuwa hii mimba niko nayo. Dada yako ndiye ako na everything, kila kitu ndiye ako nayo.
Wewe umenikujia na
Sasa unafaa kumuuliza. Mimi niko hapa ushughulikie mtoto wako.
yaani umenikujia na excuse ya mimba hapa, excuse ya mimba na vitu zangu zote hamsemi mali zilienda.
Ndio nakwambia mimba ni yako, sijawahi toka nje.
Mimba tu.
Venye nilitoka nikaenda kwa dada yangu. Sijawahi enda mahali pengine. Mimi najua mimba ni yako. Kwa hivyo mali yako usiniulize, uliza sister yako.
Huyo ndiye anajua kile kitu mahali iko. Yeah.
So wewe kwa nini ulikubali ku conspire against your husband with this lady? Kwa sababu ni mume wako. Kama umekuwa na mtu for that long, kwa nini umtende maovu kama hiyo?
Sasa
Alafu unarudi hapa kutaka kuongea na yeye?
mimi huyu ni dada yake. Sawa? Dada yake alikuja akaniongelesha akaniambia venye kuko. Unaona? Hii boma wako hivi na hivi na hivi na hivi, wamenipeleka hivi kando kando, ni kama tumetengwa kando. Sasa yeye alikuja na idea venye tunaweza mpora ndio asaidikie hapo. Sasa asiniulize kitu. Kila kitu iko na dada yake. Yeah.
Wewe hauna chochote?
Mimi sina chochote. Sina kitu yake isipokuwa mimba niko nayo yake. Na ndio nimekuja hapa nijue venye atashughulikia mtoto wake.
Okay.
Eh.
So you are not even remorseful, mlimuibia, mkapora vitu zake, mkauza. Wewe tu unataka mtoto wako ashughulikiwe.
Mimi nataka ashughulikie mtoto wake. Vitu zingine aulize dada yake sababu anakuanga amemweka mfuko, yeye ndiye ni kama Mungu wake. Eh.
So wewe kwa nini uliibia ndugu yako vitu zake ziko wapi?
Mi hata sikukuwa hapo. Mimi venye nilisema na nitashinda nimesema hivi. Affairs zao wasinihusishe. Kwa affairs zao wanitoe. Yeye mali alipeleka vitu za bwana yake, yeye ndiye ajue venye atazirudisha na venye atarudi kwa ndoa yake. Mimi asinihusishe, hakuniona.
Wewe ndio ulisema tumpole ndio usaidike. Ati boma yenu mmetengwa kando na hakuna mwenye anakusikia.
Tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe.
Wewe ndiye umeweka kila kitu.
Tulikuwa na wewe.
We dada,
Ah, tulikuwa na wewe.
Elezea brother yako vizuri sana kwenye uliweka vitu sababu wewe ndio unajua kila kitu mahali umeweka.
we dadangu, wacha nikusaidie. We dada.
Tulikuwa na wewe.
We dada vile
Mimi uliniona?
Wewe ndiye ulisema ulikuja na idea ya
ngoja, ngoja.
Uliniona?
venye tutapora ndugu yako.
We ngoja.
Uliniona?
Ngoja.
We dada na we dada kuuliza.
Uliniona?
Unajua mimi najaribu mnanichapa challenge. We vitu yangu tumekuwa na wewe vitu yangu ikipotea hapa. Eh? Huu bibi nimepata vitu hakuna. Mimi hata sijai kuona huu ukiniibia. Imekuwaje naona challenge hapa imeenda hivi imeenda hivi imeenda hivi. Ukweli uko wapi?
Hujawahi niona, haujawahi niona.
Hata unajaribu unisaidie.
Ndio huyo wa kuuliza maswali.
Huyu ndiye anajua mali kwenye iko. Yeye ndiye alikuja na idea.
Ndio huyo wa kuuliza maswali. Hujawahi niona, wa kuuliza maswali ndio huyo.
Sasa niulize, because ngoja kidogo wewe Emma unajishinda hapo ukisema hautaki kuingililia ndoa yao, haujui nini inaendelea kati ya wao, lakini wewe mwenyewe ulituambia you know this lady and you have found out about her past.
Mimi hapo wanitoe.
That means umekuwa ukimsorora, si ni kweli? Si wewe ulisema amekuwa na wanaume sijui watano before akiwaibianga akitoroka na mali zao?
Are you sure ati amekuwa na wanaume? Hiyo kitu sijaijua. Hebu sema nisikie.
Hapo sijakataa.
Hmm?
Ni rumors.
Ni rumors.
Ni rumors. Mimi huyu mwanamke, hiyo closeness tukukuwa nayo sana. Closeness ni kati yake na bwana ya ujinga zake asinilete. Si yuko hapo ndani. Kama kuna evidence tutafunua ni sawa. Lakini ujinga si pande yangu.
So hizo rumors ambazo wewe unasema ulisikia kuhusu huyu ilikuwa ati ni nini?
Rumors zenye nilikuwa nasikia.
Gani hizo? Sema, gani hizo?
Eh? Ah, usiogope.
Gani hizo?
Wewe ongea.
Sema. Sema, tuko hapa wote, sema.
Eh, ongea, ongea, usistuke.
Unajua ni kama unataka kujaribu mashitani zangu mali zimefikia.
Ongea. Ah, ah, usistuke.
Sizitoke.
Hmm?
Mashitani zangu zisiamke kwa sababu yako.
Ah, ah.
Zitoke tu.
Hebu niambie tu ukweli, kama kuna mwanaume mwingine nje nijue.
Wewe umefanya ndoa yako ikaporomoka.
Eh?
Wachana na mimi. Hapo mimi si yuko. Wachana na mimi.
Sasa badala ya kuniletea mzigo kwangu, siuambie tu ndugu yako, wewe ndiye ulileta hii idea ya venye tutapora. Venye ulisema usaidiwe ukakosa kusaidiwa.
Mimi ni bibi yake.
Sasa tupore ndugu yako ndio usaidike.
Mimi ni bibi yake. Mimi ni bibi yake.
Mwambie ukweli kwenye umeficha vitu.
Mimi ni bibi yako.
Wewe si bibi yake,
Mimi ni bibi yako.
Wewe ni dada yangu,
wewe ni dada yake.
Na ni nini?
huyu ni bibi na washanikosea mimi. Hiyo maneno yako ya mimba mara ya
Maswali muulize.
Mimi kwanza usiniletee, nataka kujua venye utalea huu mtoto, sababu mtoto ni wako.
nini? Wewe unaniambia nini? Unaniambia nini? Silei. Unasikia silei sifanye nini?
Hizi mambo zingine sitaki kujua, na usiniulize kitu kuhusu mambo ya kwako ya vitu zilipotea nini ikaenda ikawa.
Unasikia? Eh?
Nataka kujua venye utalea huu mtoto.
Yaani unibie? Eh? Unibie uniambie kuja nilee mtoto hapa?
Mimi nilikuimbia ukaniona nikikuimbia.
Mimi?
Uliza dada yako kila kitu anajua kwenye ameweka.
Yaani mlipiga deal na dadangu? Ati akose kuniambia na huyu tumekaa naye?
Huyu ndiye anajua, huyu ndiye anajua. Wewe shidanga umemweka tu kwa mfuko, lakini huyu ndiye anajua kila kitu yenye ilifanyika
Eh? Sikumweka kwa mfuko, huu ni damu moja. Eh?
Mimi ndo damu yake.
pale. Damu yako gani? Damu yake gani? Gani?
Vile kuko.
Gani na wewe ndiye ulikuja na idea venye tutampora.
Sasa mzee niulize, kati ya mke wako na huyu dada yako una trust nani? Who do you trust here?
Wacha nikwambie, mimi nimesikia vile dadangu ameongea.
Okay.
Na hiko kitu nimeisikia hapo aguzia. Mimi I trust you dadangu sana.
All right.
Huyu mimi nikwambia alianza kunisumbua kuanza kitambo.
Hata akikuja na hii excuse hii mara mimba mara nini, siamini.
Okay.
Eh? Reaction yake mimi sijui nini.
Okay.
Yeye kana najua kuna baba mtoto ya rudi.
Mm.
Eh.
Baba mtoto ni wewe.
So yeye ngoja, so huu mke wako amekuwa akikusumbua for a very long time.
Abe
Nimekusumbua nikaenda wapi? Hizo miaka 8 nishatoka kwa boma nikaenda mahali.
Mbona ulidi
Sasa wewe ilifika mahali umeanza kulewa, kazi yako ni kwenda kulewa huko na unaenda kulala kwa street. Ati mara oh sijui nini.
ati mimi naenda kulewa?
Mimi ni unaenda kulala kwa street, mimi nikukujie huko.
Yaani wewe ulikuwa unadai kunimaliza, ndio hizo vyombo umalize zote kwa boma, si ndio?
Si hata heri nitoke ni step aside, lakini kaa ukijua aje, huu mtoto ni wa mtoto, nitakuachia kama utataka nikuachie, ama kama utataka tulee tutalea, lakini kaa ukijua mtoto ni wako, sirudi kwa boma yako ngo.
Eh? Ulikuwa unangoja ulikuwa atulete mtoto urudi kwa boma.
Mtoto utalea, mtoto utalea.
Mimi silei mtoto mwenye sijafanya DNA.
Mm.
Nimekwambia hivyo.
Sasa kichwa yako ndio imeruka wewe.
Unaweza? Sio kichwa imeruka.
Hiyo kichwa yako imeruka, hiyo kichwa yako imeruka.
Yaani wewe umetoka huko.
Sasa umeanza kufanya mambo ati ni DNA. DNA unafikiria pesa ngapi? Sasa uko na nini?
Hata kama ni pesa, mtoto enda ujifungue umlete.
DNA unajua ni pesa ngapi? Badala ya ulete hiyo pesa niende kushughulikia mtoto venye ndambaia manguo, venye tutamshika akikuja kwa hii dunia.
Unasikia? Hiyo kubaia manguo ya nini? Yaani mimi nilee kichume chenye sijui.
Sasa wewe ushaanza mambo ati ni DNA.
Nilee kitu sijui.
DNA gani? DNA gani?
Mbona unakataa DNA?
Leta pesa kwanza tuende tununulie mtoto manguo, tukigoja mtoto tufanye DNA.
Wewe enda ujifungue mahali ulikuwa umeenda ukapotea.
Nani atakuwa responsible?
Ulete mtoto tufanye DNA. Unasikia?
Nani atakuwa anashughulikia?
Si ni wewe mahali ulipotea.
Nani?
Mimi siwezi gharamia kitu sijui.
Kwani dadangu ndiye alikuwa amenioa?
Wacha nikwambie ukweli. Siwezi gharamia kitu sijui.
Dadangu ndiye alikuwa wewe ndio ulikuwa umenioa na wewe ndio utashughulikia mtoto.
Enda kwa huyo dada. Dada.
Eh.
Wewe unaweza kuwa dada yako kando.
Wewe ndio ulikuwa umenioa, si dadangu. Hata unafaa kumlipa hizo miezi ameniweka hapa nikikula chakula. Ulikuwa una provide nini?
Ukifanya nini huko?
Si wewe ndio ulileta madharau kwa boma yako.
Ukae?
Ndio maana nilitoka.
Si ukaenda.
Wewe ndio ulileta madharau.
Ukarudi ukanitesa.
Wewe ndio ulileta madharau.
Ukaona acha nitese huyu. Si ndio?
Nikakutesa nini? Wewe ndio ulijitoa kwa, nilikubeba kwa mguu.
Ni mle alale kwa street kabisa.
Nilikubeba kwa mgongo nikakupeleka huko kwenye ulikuwa umeenda.
Nakwambia mimi Mungu alipona. Hapo mahali niliamuka, eh? Unasikia mahali niliamuka hapo na hiyo mimba yako unanitetea.
Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi na sitaki kushinda tukichokeshana.
Kuchokozana kuna.
Unasikia? Ujue venye utalea huu mtoto.
We rudi.
Kitu ingine kwangu usiniulize.
We rudi mahali umetoka. Rudi na hiyo mimba yako, sitaki kujua ni mimba ama si nini.
Wapi? Wapi?
Rudi mahali umeiondoa.
Wapi?
Enda kwa babake.
Nitatoka hapa kama nimejua venye utashughulikia huu mtoto.
Wewe unajua mimi niko na machungu.
Kitu ingine kupita hapo, mimi usiniulize swali.
Swali ya nini? Unajua ile machungu niko nayo?
Machungu gani? Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua, mimi niko hata na uchungu zaidi ya wewe.
So ngoja, wewe uko na machungu ya nini mzee?
Mimi niko na machungu vile alikuwa anataka kuniangamiza. Alafu napata mali imetoka kwa boma.
Okay. Uh-huh.
Alafu unaniambia
Mali nimekuambia usiniulize kitu. Mali uliza dada yako kwenye ameweka.
We, nitoe.
ati unataka kunirudia ati mtoto ndio huyu, mimba ni yako.
Mm.
Mimba ni yako, mimba ni yako.
Mimba gani?
So
Wacha kuruka.
Mimba gani?
ngoja, because I understand where you are coming from. Huyu anakuambia ako na mimba na saa hiyo alitoka kwa boma na ametoka na mali yako ikapotea pia, si ni kweli? Na umekuwa na mtu for 8 years hamjafanikiwa kupata mtoto. Wakati wewe umetoka kwa boma ndio unapata mtoto, alafu unakuja hapo unafikiria he will believe you.
Hata ndio swali najaribu kuuliza.
Mimba ni yake sababu venye nilitoka.
8 years.
Sijui kama unanielewa, sijui kama unashika kitu.
Nashika.
Venye nilitoka kwako ndio nilienda nikaanza kusikia mwili haiko sawa. Unasikia?
Hiyo miaka 8 haukuwahi hisi hivyo ukiwa na yeye.
Sikuwahi pata na hiyo tatizo. Lakini unaona hizo masiku ndio nikuje kutoka. Hiyo ndio ilikuwa last kuonana na yeye.
Mm.
Na ndio alinifanyia madharau, imekuwa kila daily yeye ni kutoka tu. Sasa ya mwisho si ndio alienda siku sijui siku ngapi.
Mm. Mm.
Hajarudi kwa boma.
So alienda hizo siku hajarudi kwa boma, na wewe ukaamua na dada yake muchukue vitu zake muuze.
Dada yake ndio alikuja na hiyo idea.
Mm.
Unaona?
Kwa nini uliuza vitu za ndugu yako?
Mbona mwanamke ananizoea? Kwa nini tu unanizoea? Nilikuwa na wewe. Wewe vitu mali ulipeleka, muambie.
Wewe ulikuja na idea sababu ya venye unaona utakuja kupata kitu kwa hiyo boma, tuuze vitu za ndugu yako ndio upate.
Mali ulipeleka, muambie. Wachana na mimi nitowe. Maneno ya boma yetu haikuhusu. Ndoa yako ndio inakuhusu. Mimi siko kwako hizo matakataka zako zenye ulikuwa unasema. Upuzi, peleka huko.
Haya, nakwambiaje?
Si pande yangu.
Ukiona hivi.
Nakwambiaje? Tolea ndugu yako sasa vitu. Kama kuna kitu unajua umeficha, mwambie vitu kwenye zilienda.
Iko wapi? Iko wapi? Na iko wapi?
Mwambie vitu kwenye zilienda.
Uko na
Ile
Sasa ngoja,
evidence, iko wapi?
ona, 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 ona.
let me ask something. The reason why wewe unaambia huyu hivyo ni kwa sababu hakukupatia your share. See, that's what you said.
Huyo nimeishi kumuitisha share yangu anipei.
Mm.
Gani?
Sasa juu nimelipua maneno ndio anaruka.
So kama angekupatia share yako, we hata haungekuja hapa siku ya leo.
Sasa ningekuja kufanya nini? Ningekuja tu kuclaim mambo ya Mtoto.
That means you are also a very bad person because
Anijenge nini pesa Si wewe ndo unajua.
Ninakujenga nini? Ninakujenga nini? Mimi najua kitu yoyote.
Si wewe ndo unajua.
Mimi najua kitu yoyote.
Si wewe ndo unajua ile kitu ulisunda. Si wewe ndo kitu unajua kitu ulisunda.
Mimi najua kitu yoyote. Vitu gani nilisunda? Vitu gani nilisunda?
Zile
Sema ni vitu kama
Sasa ile Wanjiku nikiuliza ona.
mambo, zile vitu umeweka toa.
Ngoja.
Si umeninyima?
Mm. Hebu sasa, hebu niambie ni vitu gani hizo ndo mliuza za mzee?
Toa.
Sema vitu gani uliuza, si vitu zangu zenye mimi nilikuwa.
Alikuja na idea. Alikuja na idea. Akaniambiaje, sababu hii mboma naona ni kama tumetengwa hii mboma yetu. Uni step sister ka ukijua hivyo.
Yeah. Yes.
Step sister.
Yes.
Na juu naona ni kama tumetengwa. Na huyu tu ndiye anaweza ndio ako na mali. Sasa fanya hivi. Sababu ya ile mpango ingine ulikuanga nayo kitambo. Sitaki kuanika. Tufanye tuuze vitu za ndugu yangu.
Ni vitu gani hizo mliuza?
Hapo kulikuwa na kuku, kulikuwa na nguruwe, mahindi, maharagwe ziko ndani kwa mboma.
Okay.
Sasa unaona sasa nikamuuliza, unaweza tafuta wajasti wa kununua? Akaniambia hii sikustue. Na ni kweli alienda akatafuta.
Uko na evidence?
Alienda
Uko na
Ati
akatafuta. Sikia
evidence?
mnasema ni goja.
Uko na evidence?
maneno, wacha kuruka sasa ndio unaona ni
Ai, Ati mliuza?
Uko na evidence?
ngoja tulia.
Eh?
Uko na evidence?
Akaenda akaleta watu wa kununua. Sasa ilikuwa ni kwanza ni conversation, kwanza ni text ananitumia na mjibu.
Uko na evidence?
Iko aje kuko
Wewe
Wa
hivi, uko
uko na
nyamaza,
aje kuko hivi, kuko
evidence?
nyamaza.
aje kuko hivi. Ya mwisho akaniambia sasa umepanga aje? Mambo yote iko sawa? Iko sawa. Wacha nikuambie. Kaanga tu umemweka kwa mfuko, lakini huyu ndiye anakumaliza.
Sasa mliiba wakati mzee hakukuwa, si ni kweli?
Unaona hiyo siku yenye alienda, hizo siku tatu. Hapo ndio mambo ilifanyikia kila kitu.
Okay.
Yeah.
And whatever you are saying you have backup proof. Si ni kweli?
Kweli, kweli.
Uko na conversations zako na huyu msichana kwa simu.
Si ndio?
Wewe unashinda hapo ukisema uko na evidence, uko na evidence. Were you talking to this lady kwa simu?
Umeuliza evidence.
Nitoe kwa mdomo yako.
Uko ndani.
Nitoe kwa maneno yako.
Uko ndani. Uko ndani.
Nitoe kwa affairs zako.
Ai.
Nitoe.
Hata unafaa uapologize kwa unafaa
Ni na apologize vitu
Hebu sister
upige
gani?
niambie tu ukweli.
Nina apologize
magoti.
Niambie tu ukweli. Ulinifanyia madharau.
vitu gani?
Niambie tu ukweli.
Gani?
Hiyo kitu nasikia hapa, yaani ulikuwa deal ndani.
Ulikuwa madharau gani?
Ai ai ai.
Nilikwambia ukae ukimweka ati ndi mtu mzuri kwako, ati dada yangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu.
Ah, yaani deal mlinifanyia hapa ndani.
Sasa jionee maneno.
Sasa
Yaani ulinikula.
Jionee.
Wewe ni chakula.
Ulinikula pamoja na huyu.
Wewe ni chakula.
Vitu yangu mliuza tu zote hivi.
Muulize.
Sasa mwambie akutolea hata zingine ameficha, ndiye anajua kwenye ameweka.
Mimi usiniulize.
What we are going to do, nataka utufungulie simu yako kwanza kwa sababu lazima tutaangalia conversations zako na this lady.
Ndio hiyo
Ndo tuone kama kuko na anything. Unasema we hauongeangi na huyu madam?
Naongeanga naye tukiambiana nini?
Na hii ni nini?
Ni wewe ni siku ngapi hujaniona? Ni siku ngapi hujaniona?
Hii ni nini?
Ai.
Nini iko wapi? Nini?
Sasa nataka utuwekee hapa namba yako.
Niachishe.
Simama. Nataka utuwekee hapa namba yako. Stand up. I want you to put your number here.
He. Ati dada, ati Brad nini?
Ah, siamini. Nataka kujua ukweli, siamini.
Put your number.
Brad nini?
Ai.
Ngoja uone maneno sasa. Umelichukia bure. Penda bibi yako, penda dada yako ama uende ukamuoe sasa.
Haya. Umeseviwa Emma.
Yeah.
So nataka niangalie huwa mna chat wapi na Emma?
Ah, Emma tunauanga tunachati na yeye.
Kwa message ama WhatsApp?
Kwa WhatsApp.
Okay.
Eh.
Sawa. Tutaingia hapa nitafute Emma.
Utanikoma.
Nani? Ulininyima share yangu.
Utanikoma.
Itabidi mniambie vitu yangu.
Ulininyima share yangu.
Vitu yangu mtarudisha.
Utanikoma.
Ngoja uone sasa venye mambo huanikwa.
Na utanikoma.
Nataka usimame hivi mzee ndo tukuone.
Na utanikoma.
Haya.
Kwa maneno yako na ndoa yako yenye uliharibu, utanikoma.
Ulininyima. Ngoja uone mambo venye uharibika. Sasa wewe ndio utakuwa hata unafaa utoke kwa hiyo mbomo uende kabisa. Kama unaweza maliza ndugu yako, hata utaua hata mama yake.
Niende wapi? Niende kwenu. Niende kwenu, niende kwenu.
Kwetu sikutaki sababu wewe nimeona ni mtu mbaya.
Niende kwenu.
Hebu some yako, nataka kujua tu hiyo deal ilifanyikaje.
Niende kwenu. Wewe na uzuri yako
Muelezee,
Hiyo
mbona uko kwa
muelezee, muelezee.
deal hiyo kama sister yangu wewe ama wewe.
Haya.
Muelezee.
Sasa mzee, nataka kwanza uangalie hapa uniambie kama huyu ni dada yako na hii ni namba yake.
We.
This Emma. Just check, niambie if that is her number and that is her profile. Ni haya?
Ni yeye ama si yeye?
Ai, na hii profile inasema tu bibi yangu.
No,
Eh?
Ya.
I want you to this profile uniambie kama huyu ni dada yako.
Mm.
This is the number you have given us, right?
Yes.
Nataka munikonfirmie kama huyo ni wewe na hiyo ni namba yako.
Asiruke.
Sema. Huyo ni wewe.
Hiyo namba
Ai, hiyo profile hiyo
Ni mimi lakini umeforge.
nini?
ya.
Hiyo namba ni ya nani?
Ni yangu lakini umeforge.
Ni nani huyu?
Sawa, Mzee, simama hapa kando because I don't know if you get what we are talking about. Hiyo ni profile ya dada yako na hiyo ni namba yake.
Namba.
Si ni kweli?
Namba naona ni ya dada.
Okay, whatever I'm going to read here ni conversations kati ya dada yako na this lady, your wife, okay?
Ngoja usikie. Ngoja usikie. Evidence ndio hiyo. Anika.
Sawa. Vitu zenye umeforge ndio unakuja kunitishia nayo.
Ai. Nini?
Eh.
Nini? Ati mtu mzuri mzuri. Ati umemweka kwa mfuko. Dada yangu nikienda mahali.
Mi ndio niko kama dada yake.
Dada yangu nikienda mahali.
Ai
Wewe.
Wewe ni bibi,
ai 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 ai.
Tulia.
tulia, tulia, wewe ndo
Tulia.
Ai.
bibi.
Nini?
Hebu ni ekeni sa.
Aya, nataka nisome some of the conversations hapa. Hakuna conversations mingi. Hamjakuwa mkiongea sana, but kuna conversations hapa I want to read to you, mzee. Dada yako ana text your ex akimwambia, "Mambo, uko aje?"
Sikiza.
Yeye anajibu anasema, "Good." Dada yako anasema, "Nishapata wateja wa zile vitu."
Eh?
Sikia maneno.
Hebu so eh?
Sikia. Sikia maneno.
Okay?
Tulia.
Bibi yako anauliza watafika bei. Your sister here anajibu anasema, "Ni watu legit." Your wife asks, "Uko sure? Sitaki kitu ya kutuangusha."
Nani alikuwa anaandika hiyo?
Dada yako, simama hapa. Dada yako anajibu anasema, "I'm sure, kwani unadhani ulikuwa una plan na mtu ajielewi?"
Nani? Unafaa kuwa umemfunua kofi ingine mwenda.
Mm?
Tukiwa na wewe.
Bibi yako anajibu anasema, "Sasa unataka tusafirishe siku gani?" This lady Emma here anasema hata kama ni leo saa hii ikiwezekana, hao wako ready already.
Yeah.
Yeye ndo
Hebu sikia.
Hebu
ameniambia, yeye ndo
Hebu sikia.
ay ay ay, wacha tu,
ameniambia.
Hebu sikia.
hata nimeshazisikia. Yaani dadangu anaweza nifanyia hivyo, kusema tu kweli.
Eh.
Hiyo kitu imekuja
Nikome mimi si bibi yako, uliza
Huyu ndiye
dadangu ndo ananichorea nichore yote kwa huyu.
yeye.
amekukula huyu.
Ya.
Dada, ngoja kwanza, huyu bibi yako hapa anajibu anasema ati sawa, acha ni deal na mambo ya mzee, alafu tufanye hiyo mambo jioni.
Ni mimi ama ni yeye?
So wewe ulikuwa una deal na mambo ya mzee aje?
Ni mimi ama ni yeye?
Kwa sababu tunakukamata hapa pia, ati acha ni deal na mambo ya mzee alafu tufanye hiyo mambo jioni. Sister yake akajibu hapa akasema sawa, sawa ni wewe nangojea usiniangushe, ndakuja na pick up.
Sema. Sema.
Unaona ukienda huko kwenye unaendanga kulewa.
Ukamwambia okay.
Unaona huko kwenye unaendanga, hiyo mambo ndio ilifanyika.
Na mbona usemi hiyo ingine yenye utadili na yeye?
Hakuna, hakuna,
Mbona usemi?
Hebu nisomea
hakuna.
Wacheni kuniangushia shida zenu kwangu.
alikuwa ananifanya ndo.
Nini?
Yaani ndo nianguke ndo afanye deal na dadangu.
Nini? Nini? Si wewe ndio unajua kwenye ulienda wewe ndio unajua kwenye ulienda.
Nyinyi wote.
So wakati hakukuwa ndo mlipanga hii akakuja na pick up
Hapa ndio huyu alikuja na
Ya.
mkachukua vitu.
pick up tukabeba vitu.
Yaani
Eh.
Vitu gani?
Yeye ndiye anajua hata kwenye tulienda tukauza.
Vitu gani?
Si unasikia yeye ndiye alitafuta mpaka watu wa kununua. Sasa mimi kuulizwa kitu, sifai kuulizwa sababu venye tuliuza yeye ndiye alibaki na kila kitu. Eh? Kila kitu yenye ilikuwa hapo ndiye alibaki nayo. Hata huyu mzee akaenda kuangalia title deeds zingine ziko na huyu.
Title deeds zake.
Za huyu mzee yeye ndiye ako nayo.
Nikome.
Venye tuliuza sasa nikabaki sasa nimemwachia kila kitu.
Niachishe.
Ati nakuja tukatane hiyo nini? Ile kitu tumepata, unaona? Hakuwahi nipatia kitu. Mwezi wa kwanza, wa pili sipati kitu. Kumuuliza ndiye anakuja kuniambia niendelee tu na kuitisha. Sasa wewe kama utanipea share yangu nipe. Na kama utaki unaweza kaa.
yaani mnaniambia shida gani?
Nini
Na
Mbona
nakupea share
wewe,
mnaniangamiza nyinyi wote?
gani?
Mbona mnaniangamiza?
sikia, na wewe, mimi hata sitaki kuulizwa mambo na vitu zako.
Eh? Wewe uniangamize huku, sister yangu unaniangamiza huku.
Sitaki kuulizwa mambo na vitu zako. Jua venye utashughulikia huyu.
Shida gani? Nini mbaya? Nini mbaya? Niliwakosea nini?
Jua venye utashughulikia huyu. Sawa?
Mbona mmenipigia deal hivyo?
Sasa hebu simama hapa mzee, nikuelezee what is happening here.
Sitaki kuulizwa maswali zaidi hapo. Sitaki kuulizwa maswali.
Kati ya kuna conversations hapa na huyu sister yako na bibi yako, na wameongea hapa na ninaona wewe ulisema kuna vitu ambazo zilipotea kwako, si ni kweli?
Mimi nisema kuna vitu zimepotea na sizioni.
Yes, na hizo vitu ambazo zimepotea ni huyu na huyu waliplan na wakakuja na wakachukua, okay?
Eh.
Na wakauza, kwa sababu hapa naona kuna conversations zingine zinaongelelewa kati ya mke wako na dada yako. Mke wako hapa anasema ati kwani share yangu napata lini? Mwezi na ingine imeisha nikingoja tu. Dada yako anasema we tulia, ndakupanga very soon.
Nasikia venye alianza kunirusha.
Mke wako anajibu anasema sasa ni mpaka lini juu sitakuitisha tena Na simu zangu umeacha kushika.
Huyo ni bibi yako. Huyo ni bibi yako. Sikiliza kwa umakini, sikukuwa peke yangu, kwa umakini, sikukuwa peke yangu.
Ngoja
Aliniruka.
Tulikuwa na yeye.
tutulie. Huyu dada yako anasema, we tulia, si ndio?
Kwa umakini.
Si mimi ndio mwenye idea, relax ndakupanga.
Nani alitoa idea? Nani alitoa idea? Nani?
Nani anataka kumaliza?
Nani alitoa kama sio huyu?
Mimi nimesema nyinyi wote hata sitaki mtu. Dadangu kama amenichora hivi, wewe unanichora kupitia hizi, mimi sitaki.
Sasa nikuulize, huyu utashughulikia? Utashughulikia?
Sishughulikii. Nimesema sishughulikii.
Nataka kujua leo. Utashughulikia?
Sishughulikii kitu sijui.
Utashughulikia?
Sawa.
Na hiyo mambo ya DNA umetaja taja hapa, sitaki kusikia.
Yaani
Nipe hiyo pesa kwanza niende ninunulie mtoto manguo.
nimesema hakuna pesa nakupatia na sikupatii kitu yoyote.
Utanipea. Utanipea.
Unasawa?
Utanipea.
Unanisikia kweli?
Utanipea.
Wewe unanichora sister, unanichora huko nyuma.
Vitu zako enda uliza dada yako juu hakuna share amenipea.
Eh?
Hakuna share hata moja amenipea. Enda uliza dada yako share yako.
So niulize swali, wewe ulimsaidia kuuza vitu, yeye akatoroka na pesa zote.
Nini vitu zako? Alitoa kila kitu.
Na ndio maana uko bitter.
Ndio hiyo sasa. Sababu hakuna kitu nilirushwa, hakuna kitu nilipewa.
You should be thanking God. Mzee wako is a very understanding person, hata ajaenda kwa polisi. That is what you should be doing. Thanking God. Kwa sababu mzee ulisema hujaenda kushtaki hii kesi, si ni kweli?
Mimi niliangalia tu hivi na nikaona hata sijastaki. Lakini hizo ng'ombe kuku zimepotea.
Okay.
Eh?
Okay.
Hata sijui kikaa kitu kuna kitu kingine. Mimi sijaenda hata kwa polisi, niko tu hapa.
Sasa umesikia hawa ndo walipange hiyo vitu na huyu ndio mwenye ako na pesa. Na sasa wewe tunataka utuambie ukweli because evidence ulikuwa unataka ndio hii hapa.
Hapa muitishe. Ndio hiyo sasa.
I can clearly see hapa mnaambiana ati ukizidi kunisumbua ujue next ni wewe na Mungu wako. Ni wewe unaambia huyu hivyo.
Alitafutie watu wa kuniua mimi. Huyu. Huyu alitafutie watu wa kuniua juu ya kumuitisha.
Hebu sasa mbona mlinitendea kitendo sisi? Wewe ni dada yangu, nimekuamini hata kama
Sasa hata nikikwambia ukweli haitabadilisha kitu. Ya kazi gani?
Yaani ulikuwa umekosa nini ndo mpige dini na huyu bibi yangu?
Nilikuwa nimekosa family support. Nikiwa nakujanga kwako, kuna kitu nisaidia nayo.
Ai.
Niliwaambia mnipeleke college.
Wacha tu hata kama kuachana.
Mulikuwa available.
Wacha hata kama kuachana ni hivyo tu, hata kama ni dada dini.
Niliwaambia mnifungulie biashara, mulikuwa available.
Mimi sijui kama unaweza nitenda hivyo. Siamini unaweza nifanyia hivyo. Na hii mali inaweza lea boma yetu.
Huyu ndio ulikuwa unasema ndiye mtu wenu.
Mali gani?
Eh?
Mali gani?
Huyu ndio ulikuwa unasema mtu wenu.
Mali gani?
Mtu wako.
Hakuna
Niliwaambia mkuwe mnaketa for our needs, mimi na mama yangu. Mlikuwa available.
Siwezi amini.
Si mlitutenga?
Hakuna siku nitatrust hata sisi.
Si mlitutenga? Mko huko na vitu mnajivinjari, mimi nikae niwaangalie mkijivinjari, sisi tukisikia vibaya.
Sasa
Never on this earth.
ndo ukafanya hivi, si ndio?
Never on this earth.
Ndo ukaona unifanyie hivi madharau.
Nimekufanyia.
So ngoja, so
Nimekufanyia.
Kisha
umeuza?
Nini itabadilika? Nimekufanyia. Na mwenye alifanya nifanye ndio huyo.
So mliplot, ngoja hebu kidogo, ngoja.
sasa kama mlikataa kumpiga support,
Mliplot uibie brother yako kwa sababu wewe na mama yako mumetengwa.
Tumetengwa. Hii familia kunanga venye inakuanga considerate kwetu.
Okay.
Wala kwa wametutenga ni kama sisi si binadamu.
Wewe hujaenda college?
Sijaenda college, nikawambia hata wanifungulie biashara. Ulikuwa available? So ulikuwa unajivinjari ukiinvest na bibi yako mwenye saizi ndiye amepanga hii yote.
Siko nasaidia boma.
Acha kuniambia.
Siko nasaidia boma.
Ulikuwa unatusaidia, kuna nini inaonyeshana ulikuwa unatusaidia?
Hata siamini dada yangu wewe.
Kuna nini ilikuwa ai, kuna nini?
Sijakuamini. Sijakuamini. Mimi kuletea tu na bibi hivi, ananitetea hivi, mnapanga njaro tu huku.
Hivyo ndivyo Hivyo ndivyo Petero alisaliti Yesu na maisha siliendelea, maisha siliendelea.
Yaani mnapanga simu huku. Eh?
Kwani mimi ni wa kwanza? Mimi ni wa kwanza. Si Petero
Hata
sasa fanya hivi
alisaliti
mimi nikwambia tu
mzee.
Yesu, mimi ni wa kwanza.
kweli, acha niseme tu mimi nimechoka tu na hawa.
Okay.
Huyu dada yangu kana anaweza nitendea hivi.
Jiue.
Haki nimenawa hapo.
Jiue.
Ai.
Sasa wewe
Na huyu bibi yangu huyu
Ngoja, ngoja.
Jiue. Jiue.
asinitetee maneno yake hapa.
nini?
Okay.
Juu imetoka huku inaenda huku, inatoka hivi na deal ikafanyika.
Nini? Nini?
Sasa hakuna mtu ndabelieve kwa nyinyi wote wawili.
Mali yako imerudi kwa boma, hiyo sishughuliki.
Unaona? Mimi hakuna mtu ndabelieve.
Njua venye
Unaona?
Acha kukuwa na stress.
tutasaidia huyu. Mama, mali yao
Mali
Sina
imerudi
iko
stress.
home.
Ebu.
bado.
Imerudi home kwenu.
Acha kukuwa na stress. Mali iko kwa boma, mimi ndio niko nayo.
Sasa hebu tulia kidogo kwa sababu you are disappointed, right?
Acha kukuwa na stress.
You did not think your sister was part of this mambo ya kukuibia, kukuja kukuibia.
Sikuwa nimejua kitu yoyote.
Okay.
Sikujua sister ako ndani ama ako. Sikujua hiyo.
Sasa umejua ukweli.
Na mke wako ulikuwa unadhania yeye anaweza akakufanyia kitu kama hiyo? Mtu ambaye umekaa naye for 8 years.
Mimi mke nimemwamini. Nilikuja kujua hiyo siku tu, niliangamia tu hapo kwa street. Nikajua hizo vitu ameenda nazo. Kaambiwa hivyo.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa sikujua kumeenda hivi.
Kwa nini haukumchukulia hatua?
Wakati uliambiwa ukasikia ni mke wako amekupora?
Nakwambia mimi nakuanga na roho ingine, ndio sikuwa nataka hata kumchukulia tu ama kwenda kuandika statement.
Okay.
Niliamua tu acha nikae tu kwa nyumba nitulie tu. Juu kweli sioni kitu. Sasa sikuamini, ndio niliamua tu kukaa hapo.
Okay.
Unaona? Sasa ndio nilikataa hata siendi kwa polisi.
Okay.
Wacha tu nitakuja baadaye tujue tu any history ilienda aje. Unaona?
Wazazi wako uliwaambia kitu ili happen?
Wazazi wangu niliwaguzia guzia. Lakini nikamwambia msifuatilie maneno mingi. Vitu zimetoka kwa boma lakini sijui vile zimeenda.
Okay. Okay.
Zimerudi kwa boma basi.
Okay.
Wacha tulie tuone itakuja kuwa aje.
Na wewe ulifikiria huyu ndio ni mtu mbaya peke yake?
Mimi nilijua ni bibi, sikujua sister.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa hapa hata vile kumeenda ndo sasa nagundua sister anaweza kuzunguka.
Niue.
Eh? Sasa hata sijaamini.
Okay.
Niue sasa.
Eh?
Sababu huyu
Mali iko kwa boma, uko na stress ya nini?
Ni down.
ni mtu ambaye una trust.
Niue.
Na ni huyu ni mtu ambaye ameplan hii mambo yote ati kwa sababu nyinyi hamumsaidii, hamjampeleka college, hamjampeleka huyu college na hamjamfungulia biashara.
Ati na wanajidai venye wako na mali.
We kwanza nyamaza.
Nini?
Nyamaza.
Enda ujisaidie na hizo.
Nyamaza.
Enda
Sura hiyo ndo
Pambana na hali yako na tumbo
ujisaidie.
hata
yako.
Enda ujisaidie.
tangu tukae na huyu.
Hii nayo
Nyamaza, maisha yangu
Hebu tutulie,
atalea.
isikuhusu.
tutulie. Aha.
Sura tangu tukae na sister ndo saa hii sasa ndo nimesikia yako hiyo maneno college mara tusaidie. Ndo nasikia hata kitamka saa hii.
Uko unajua nilifaa kwenda college, huko unajua nilifaa kufunguliwa biashara, huko unajua ulikuwa umekaliwa mpaka ufikiri.
Unaona? Eh? Si ulikuwa umesomeshwa na wazazi?
Sasa funguka kichwa, tumia akili.
Lakini niulize wewe, kwani yeye ndiye ako responsible for you ama ni wazazi wako?
Niko na mzazi mmoja.
Hata hapo nashindwa. Eh?
Mimi ni mtoto mmoja hivi.
Nashindwa mzazi ndio huyo mmoja.
Okay.
Mimi na mama yangu ndio tumebaki.
Okay.
Yeye at least wako na other ones wenye ni wakubwa. At least mimi nilikuwa mdogo hiyo time. Mama kuwa anaweza kujikimu kimaisha. Hao ndo walikuwa hapo wametusimamia. Si mtu anakuja hapo unanitrust, alafu sasa nilikuwa niteseka juu unanitrust.
So baba yako hakusaidii?
Wewe huyo mzazi mmoja hakuwa anakusaidia.
Alikuwa na wewe baba yenu kuna kitu alikuwa na provide, kuna kitu alikuwa na provide.
Aya. Na
Si alikuwa na provide ya nyinyi, sisi aliwahi tu providea.
uliona mali yenye niko nayo itatusaidia soon.
Aungenipea. Usijaribu kuniambia hapa ungenipea.
Ulijijazia sitakupea.
Lazima ni take actions on my hands.
Okay. Because now I have another question for you mzee, kwa sababu inaonekana wewe you are a good person, you are a nice person, lakini watu ambao wako around you ni watu wabaya, wanataka tu kukutumia, si ni kweli?
Nimeona unataka kunitumia.
Yeah.
Ukweli mimi sijai kuwa mzee mbaya. Hata kwa boma hata familia wanajua.
Yeah.
Eh? Na si ati nimeshindwa kusaidiana. Mimi si sawa alijichukulia tu basi. Eh?
Zamu yako imefika.
Unaona? Kama alijichukulia ni sawa, si ni damu ya boma. Mimi sina shida. Na hata ona mimi naenda mahali. Kama ni za kurudisha, watarudisha.
Okay.
Kama ni kuja tu tuongee, ni sawa. Lakini sitatoka niende kwa polisi.
Okay.
Lakini utakuwa responsible kwa mtoto.
Eh?
Sasa kwa sababu ni sawa and that's very nice of you. Na niulize kwa sababu huyu hapa ana insist mko na mtoto ambaye ako kwa njia, mumekuwa naye kwa muda wa miaka 8 na wewe hauna watoto wengine, si ni kweli? Na unasema hata ulikuwa unapatiwa pressure at some point upate watoto. Are you going to consider this lady ama unaona kama yeye anakudanganya?
Unajua kuna kitu moja nimejaribu kusema. Unajua 8 years hiyo ni miaka kadhaa.
Yes, ni mingi.
Yenye tumekaa na yeye. Sasa kuja apotee hii miezi 4. Alafu ajirudishe. Mbona mtoto kwa hii 8 hakukuja, amekuja kwa 4.
Yeah.
Hata kama ni mwanaume mgani atakubali hapo tu kiurahisi urahisi ati ninataka tu kulea.
Utakubali.
Hiyo na mimi nanaoisha.
Utakubali.
Okay.
Utakubali.
Hakuna, siwezi kubali.
Utakubali.
Okay.
Unaona?
Utakubali.
So haumwamini?
Maneno ya hiyo mtoto siamini. Hiyo ni minao kabisa.
Okay. Na wewe unasema ulitoka kwake ukaenda kwa dada yako. Haujakuwa na mwanaume mwingine.
Mimi sijakuwa na mwanaume mwingine.
But according to him umekuwa ukimsumbua. Umekuwa mkikorofishana na unamsumbua sana.
Sasa nilikuwa namsumbua sababu ya ulevi yake. Sasa kama mtu anatoka tu anakuja na ulevi zake hapa.
Na hata saizi unasema hutaki kurudi kwake, unataka ale.
Sitaki kurudi kwake, nataka tu ajue venye huyu mtoto atamshughulikia.
Sasa hapa of course mzee, nataka usonge hivi kidogo. We have to understand hatutakuachilia hivyo kwa sababu wewe ndio umekosewa hapa, si ni kweli?
Ndio.
Dada yako amekukosea, mke wako amekubetray, Na wewe unasema you will not even do anything about it.
Mimi sijamkosea, mimi nimefanya what is right.
Kama ni vitu za kurudisha nyumbani watarudisha, si ni kweli?
Eh.
Lakini sasa when it comes to your relationship with this lady, I have her phone here. What I'm going to do, ma'am, nitapitia hii simu yako tena. Saizi tumeangalia tu message yako na Emma. I'm going to go back. I'm going to check your phone, your logs. I'm going to check all the messages that are here. Nione kama kuna mtu mwingine unaongea na yeye na kama uko na mahusiano mengine with another man, okay?
Hata utakuwa umefanya muhimu.
Yeah.
Okay, hebu angalia
Chambua tu yote uone.
Yeah.
Eh?
kama iko.
Najua zipo.
Simama, songa hivi kidogo.
Haiwezi kosa.
Nitaanza hapa kwa call logs nione unaongea na kina nani.
Songea. Ndio huyo mwenye ulikuwa unaamini. Bibi yako mpendwa.
Ah, naona tulia kidogo.
Mimi nitoe kwa affairs zenu.
Nishajitoa.
Naona hauja save numbers mingi huku zinakupigia simu.
Angalia tu vizuri hapo. Kuna huu feature.
Bibi yako mpendwa ambaye ulikuwa unamwamini.
Kuna mtu anaitwa Baba Kama. Huyo ni nani?
Baba kama ni nani sasa?
Sasa hakuna mtu nafaa kusave kwa hiyo phone book yangu.
Nani? Huyo ni nani? Mimi nauliza huyo ni nani sasa?
Sifai. Sifai, ndio nauliza sifai.
Ukitaka kujua simu nani huyo?
Hata kama ni ndugu yangu nisimusave kwa nini kwa simu yangu.
Niambie tu ndugu.
Kuna mtu ambaye anaitwa Mama Austin.
Ndugu anasetiwa baba.
Mbona ulizi huyo ni nani? Ukiuliza, ukisikia ni ya mwanaume unauliza huyo ni nani? Ya mwanamke unauliza ni ya nani hiyo?
Mama sina nayo shida.
Eh. Kwa hivyo wanaume wasiingiange kwa phone book yangu.
Ushaona kwa umeandika ati baba fulani.
Ai, hiyo nao umeanguka.
Huyo.
Kuna mtu anaitwa Mavo. Huyo ni nani?
Ya, sema tu.
Kwa affairs zenu mnitoe. Next time msini include.
Kuko na mam.
Ishafanyika, ishafanyika,
Haya,
Ah, niambie tu.
hakuna kitu utafanya.
tutulie kidogo. Watu ambao naona hapo unaongea nao ni Mama Austin wenye umesave namba. Kuko na mam.
Eh.
Haya, kuko na huyo Baba Kama na kuko na mtu ambaye anaitwa Mavo.
Eh.
So hawa ni kina nani? Is it family? Is it friends? Is it colleagues? Who are they?
Mama, si unajua ni mama yangu.
Na hao wengine?
Na wengine si ni colleagues tu, ni watu tumekuwa tukiinterfere tu na wao hivi.
Sasa wakina nani wa interview?
Eh.
Huyu mtu mmoja anawezajulikana.
Wenye tunaongeanga na makuhusu na kazi nini kazi hivyo.
Nani?
Nikiitiwa kibarua nisiende.
Au usiniweke wazimu. Wewe fanya tu enda kwa huyo huyo tu mwenye umetaja, mpelekee tu mtoto tafadhali.
Nini? Eh. Nani? Nani?
Aki.
Sasa acha tuingie kwa messages zake tuone anaongea na kina nani huku. Naona kuna Safaricom, Jirembeshe, M-Pesa, Equity Bank, Safaricom.
Kwa affairs zenu mnitoe. Munikate.
Tunyamaze.
Ulishanirusha. Tuone mahali itakufikisha.
Imerudi kwa familia. Wewe ongoja delivery. Wachana na mimi.
Mtalea mkiwa familia.
Tutalea na nani? Mwenye analea ndo huyu kando yako.
Mtalea.
Muite muongee venye mtalea, mnitoe.
Haya, naona hapa hivi kuko na,
Mnitoe. Wewe hata sijui wewe ni mwanaume mgani.
hebu tutulie kidogo.
Umesimama bado badala ungekosha mimi.
Nani, tutulie kidogo. We are going through this phone and I want to see if there is anyone here she's talking to apart from you. Na umesave aje mzee wako ama your ex-husband? Juu sijamuona hapa mimi.
Huyo hata nishamdelete.
Hebu ona. Unadilitiwa tu. Hata unaambiwa uletewa ati ndio hii.
Nishamtoa. Mtoto ndiye atalea lakini mimi nishamdelete.
Namba zi hakuna.
So haujasave namba yake anymore?
Ai.
Namba hakuna ina means nini?
Hata nimemweka nje, nisha delete.
Eh? Yaani ilionyesha ule mwingine ataona hii namba.
Inakaa hapo ikifanya nini? Wewe shughulikia mtoto wako. Wacha kuuliza mambo na maisha yangu.
Ah, hiyo sahau, tafadhali hiyo sahau.
Usiulize mambo na maisha yangu.
Namba umedelete ni ile mtoto.
Mtoto ndio utalea.
Ah.
Aya, tutulie, nimeingia kwa WhatsApp yako, kwa messages hakuna much to go by ama on.
Haya.
I'm going to go through your messages on WhatsApp. Naona uko kwa groups kadhaa hapa. I don't want groups.
Mnitoe. Mnitoe kwa issues zenu.
Naona uko na archived. Hebu tutulie Emma. Haya, so I'll type something. Juu naona uko na messages but hauzifungui mingi. I'm going to type something.
Haya. Nikitype the word love, kuna group inatokea hapa inasema name stroke class and then have a lovely day. Kuna mtu hapa ambaye anaitwa Mom, which I'm assuming is your mother. I'll just check. Unamwambia I love you. Nikiangalia profile ni ya mama, huyo ni mamako? Okay. Na kuna mtu mwingine hapa ambaye anaitwa Mavo. Mavo ni nani?
Rafiki tu.
Kwa nini mnaambiana okay I love you?
Ni rafiki tu yani.
Yeah, anakwambia okay I love you. I'm going to go through your messages with this person. Profile tunaona ni ya mwanaume. Okay?
Yes.
Profile ni ya mwanaume
Ndio.
na kuna messages, okay? Na nikiangalia kwa hizi messages kuko na ma love emojis, machumchum emojis. I'm just going to read some of the messages. Actually, let me read for you the most recent text, okay?
Yes.
The most recent text inasema hivi. Imagine niko that guy Mavo ana text mke wako. Imagine niko job and all I do is think of you. Wewe unamjibu unasema pia mi nakufikiria tu na kuwaza. Alafu ukamtumia kaheart emoji. Akakutext akakwambia naona nitoroke job kidogo nikujie kaquickie. Ukamwambia sawa nipate kwa hao ndakuwa ready for you. Akakutext akasema okay my love. That is the recent message. So huyu ni nani? Kwa nini anatoka job akujie kaquickie?
Alikuwa tu rafiki.
Hiyo urafiki ndo style. Ati ale Mavo.
Yes.
Alikuwa tu rafiki.
Ah, na hiyo love amekuandikia.
Alikuwa tu rafiki.
Nimekuambia nini? Mali ulienda kutanga ukapata hiyo mimba hata kama ni kwa huyo. Mimi naomba tu wewe rudi tu huko.
Mimba ni yako.
Unasikia?
Mimba ni yako.
Hiyo love mnaandikiana kwa simu, mimi sitaki.
Mimba ni yako, si ya Mavo, mimba ni yako.
Sitaki hiyo love.
Hiyo nayo lazima utashughulikia.
Yaani love huko, mimba huko, unadhania huko kuna vitu ati tabebwa iende huko.
Wachana na utashughulikia. Unaona ile shamba yenye tulibakisha?
Unapiga mali ilikuwa iende huko.
Hiyo ndio itagawia mtoto.
Ndio ilikuwa inaibiwa. Hakuna, wewe enda ubaki kwa huyo huyo mwenye ameandika message. Mwenye mlikuwa naye.
Aya, ngoja mzee usikie huyu Mavo ana text mke wako. This is another time. Anamwambia ati hi my dear. Mke wako anajibu anasema I'm fine. This guy anasema nikuletee nini ndo natokea. Msichana hapa akajibu akasema ile kitu unaona itanifurahisha roho yangu. Mavo akamtext akamwambia najua ni mimi nafurahisha roho yako, so ndajileta na nikuletee kakuku ndio tukule supper.
Kuku.
Ukamtext ukamwambia okay, sawa na kungojea. So mlikuwa mnakula supper na Mavo wapi?
Siku wake.
Kwake. Because okay, these messages that I'm reading mzee, hizi ni messages hata si za 4 months ago. These are very recent texts.
Naziona.
That means huyu msichana, wewe umesema ati ulikuwa unakaa kwa dada yako. So kwa nini hapa inasemekana umekuwa ukikaa kwa mtu mwingine mkikula supper?
Mavo ndo dada yake sasa.
Kwa nakaa huko.
Ulikuwa unakaa wapi?
Kwako.
Wapi?
Huko.
Kwa Mavo. Mavo ndo dada yako?
Pana.
Mavo ni nani? Kwa nini mnaongea mapenzi?
Alikuwa tu rafiki.
Rafiki anakuambia okay I love you, unamwambia I love you more. Ukimwambianga unamngoja.
Alikuwa tu rafiki tu.
So why are you back to this man?
Sababu mimba ni yake.
Wewe sikia ndio kore inaendelea tu hapo.
Na mimba ni yake.
Mavo ni dada. Mimba inakuja ati mimba ni yake. Mimba ni yangu kutoka wapi?
Mimba ni yake.
Hata ukienda tu hapo, hata DNA ndo jua nakataa.
Mimba ni yake. Si mambo na DNA.
Sitakubali tu ni ya huko.
Hapa hakuna mambo na DNA. Mimba ni yako.
Ndio unaona amekaa ngumu.
Na mimba ni yako.
Yaani unakaa ngumu kabisa. Wewe jipeleke tu.
Utalea.
Nini?
Utalea upende usipende utalea.
Wewe kaa tu huko.
Umekuwa intimate na this Mavo according to what I'm reading here.
Kaa tu upande hiyo. Akae tu huko tafadhali.
Sasa huyu tumeonana naye juzi. Mimba ni ya huyu.
Haitaki
Ati huyu
Si mambo na Mavo.
eh?
mmeonana na yeye juzi.
Juzi sara hivyo tu kumsalimia salimia na kutembea kwake.
Eh.
Ndio imekuwa mimba ni yake.
So ni kutembea tu, si ati munaishi pamoja.
Hivyo hatuishi.
Lakini you have been cheating on your husband with this person.
Sasa kuongea ni kulala na yeye. Kuongea ni kulala na yeye.
Hauwezi ongea na mtu ukose. Hapo naye na mimi nakubali.
Hakuna.
Huwezi ongea na mtu na unakaa huko.
Hakuna. Ina depend, ina depend.
Na unakaa pande hiyo.
Kwani mimi ni singo isengoa?
Ah ah.
Ina depend.
Wacha hiyo. No.
Fanya hivi. Wacha kushinda ukiongea mingi.
Mimi siongei ati hata mingi.
Usiongea mingi. Mtoto utalea.
Nimekuambia hivi. Unaona huyo Mavo huyo huyo.
Hii mambo na DNA umesema uikome kabisa.
Eh.
Mavo ni just a friend.
Sasa wacha tuone.
Juu kuongea si eti tumelala na yeye.
Eh eh. Si umesema wacha tuone hiyo mimba kaa itajileta hapo, mtoto atakuja hapa.
Kwa sababu sasa wewe
Hiyo hata hatuangalii kitu ingine ama nini.
Eh. Siwezi kaa 2 8 years na 4 years kwa Mavo.
Hiyo hata ukiangalia masikio, mapua, macho ni yako.
Eh?
Wacha nikizaa utaona mtoto, lakini kwa saa hii nataka manguo za pesa za kwenda kununulia mtoto wangu manguo.
Eh, wacha tuone kazi itapatikana. Huyo Mavo ndo ataenda kununua.
Nini?
Si mnakanga naye mkula vitu tamu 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 ati unakuja kudanganya mimi. Mimi si wa kudanganywa, usinione niko tu hivi. Eh? Mimi niko hivi lakini naona mbali.
Si utulie mzee.
Naona mbali.
Si utulie, unaona mbali wapi?
Unasikia? Eh?
Kama huku anga umeona ile ulikuwa unafanyiwa.
Kumbe ndio ulikuwa umenidharau.
Unaona mbali wapi?
Ndio ulikuwa umenidharau kumbe.
Hoi.
Ndio ulikuwa umenidharau. Ah, ndio ulikuwa umenidharau, si ndio?
Ukilala unalalia masikio, ukilalia masikio hiyo shinda yako unaamushwa.
Eh? Ah, afadhali waambie tu abaki tu huko.
Ai?
Hautaki mambo yake.
Abaki tu huko. Eh.
Okay.
Abaki tu huyo.
Na sisi
Lakini ukae
Eh.
hapa tushaangalia na tushaona wewe you are lying to this man and you have been scamming him na dada yake.
ukijua siendi mahali.
Umefanya injustices, na mimi mzee naweza nikakwambia ni vizuri kuchukua hatua, kwa sababu the people you surround yourselves with wanafaa wakuwe ni watu ambao unaweza waamini. Don't be nice to everyone.
Mm.
You know, hata kama mtu ni familia ama mtu umemuoa, at the end of the day your safety comes first. Mtu ambaye anakuibia, mtu ambaye anakufanyia maovu kama haya, anaweza hadi akakumaliza.
Ah, atanimaliza, si uongo.
Yes.
Dakika mwisho atamalizwa kabisa.
Hivyo
So you
Eh?
atakumaliza.
should take nini caution.
Atakumaliza.
Unaona?
Atakumaliza. Mimi mnitoe.
Hebu shika simu yako. Angels, I'm going to cut this here kwa sababu at the end of the day wewe umekuja hapa, unaona inaonekana uko na mtu mwingine na unataka mzee take responsibility ya mtoto.
Mnitoe. Mnitoe.
Na at the same time nyinyi wenyewe ndo mumeenda mkamuibia. That is very unfair of you. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.